Makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda.
Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu. Ninamshukuru Mungu kunipa neema ya nafasi nizungumze na wewe neno la Mungu. Unajua neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu lina uzima. Maandiko yanasema kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Isaya sura 43 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Mungu anazungumza maneno haya. Anasema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako. Wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kuwa kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe. Ninataka nikutie moyo mpendwa ndugu yangu unayenisikiliza, ya kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Unapopita katika maji mengi, unapopita kwenye majaribu mazito, unapopita kwenye mateso, unapopita kwenye taabu, unapopita kwenye shida, unapopita kwenye fadhaa, Mungu yuko pamoja nawe. Wewe ni wa thamani, hawezi akakuacha. Yuko pamoja nawe, atatembea pamoja nawe hatua kwa hatua. Anaahidi ya kwamba upitapo katika maji mengi, yeye atakuwa pamoja nawe na maji hayo hayatakugharikisha. Hizo shida, hayo mateso, hizo taabu hazitakuangamiza, hazitakuangamiza kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Hazitakuangamiza mpendwa ndugu yangu unayenisikiliza. Wewe ni wa thamani mno machoni pa Mungu na yeye amekupenda. Ndiyo maana anasema ya kwamba yuko pamoja nawe. Atahakikisha anatoa kila kinachowezekana ili wewe ukapate kuupata ule ukombozi ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako. Upitapo katika maji mengi, Mungu yuko pamoja nawe. Atakukomboa, atakukomboa. Anakujua kwa jina lako ndugu yangu. Kwa hiyo usiogope. Mungu anapokuambia kwamba usiogope, unapaswa kuwa proud kwa ajili ya hilo. Anasema mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema ya kwamba katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 na wa 6, anasema ya kwamba Mungu mwenyewe ameahidi ya kwamba sitakupungukia kabisa wala kukuacha. Ndiyo maana tunakuwa na ujasiri wa kusema mwanadamu atanifanya nini? Atanitenda nini mwanadamu? Ikiwa Mungu hatanipungukia wala hataniacha kabisa, mwanadamu hana lolote la kunitenda, kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Nami ninakusihi ndugu yangu, utambue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Unapopita katika pito hilo, Mungu yuko pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Kama una jambo lolote, hebu share nami. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. 0786 96 9273 ndiyo namba yangu. Mungu wangu akubariki sana.